Ndugu Rais wa Red Cross, kama utakavyokumbuka, ulimwalika Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kuja kuungana pamoja nanyi kwenye sherehe hii mnaposherehekea miaka 62 ya Red Cross. Lakini kutokana na majukumu mengine ambayo amekuwa nayo ndani ya nchi, Mheshimiwa Rais amenipa heshima ya kuja kumwakilisha hapa. Naomba nimshukuru sana sana yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuja kuungana na ninyi, na bila shaka nimejionea mwenyewe shughuli ilivyoandaliwa na mipango ilivyopangwa, na nimeamini kwamba Red Cross sio tu mko kwenye matukio ya majanga kuokoa, lakini hata kuandaa shughuli yenu. Kwa kweli ningekuwa natoa max ningewapa A. Hongereni sana sana sana. Naomba niungane vile vile na waliotangulia kushukuru sana na kuupongeza uongozi wa Red Cross Society Tanzania na wadau wote wanaofanya shughuli za Red Cross Tanzania kwa kuandaa maadhimisho ya Red Cross na Red Crescent Tanzania duniani. Nimefurahi sana kuwepo pamoja nanyi kwa kuwa ni mara ya kwanza mimi kushuhudia maadhimisho haya na mimi nimepata ya kujifunza mengi kutoka kwenu. Nimesikiliza kwa umakini hotuba na risala ya rais wenu Mheshimiwa David Kihenzile ambaye ametoa historia fupi na malengo, mafanikio pamoja na changamoto ambazo jamii ya Red Cross inapitia. Ameeleza kwamba Red Cross ni chama cha kujitolea na huduma ambacho kilitambulishwa hapa nchini mwaka 1949 likiwa tawi la British Red Cross Society, na baadaye baada ya uhuru kilianzishwa rasmi mwaka 1962 kupitia sheria ya Bunge namba 71 pamoja na marekebisho yake. Wakati wote kimeendelea kufanya kazi kwa karibu na serikali, kikitoa huduma mbalimbali kwa wananchi kwenye majanga na kuitikia mahali ambako serikali inahitaji kuungwa mkono. Chama hiki kinasaidiana na serikali na mamlaka za umma katika kutoa huduma za kibinadamu mahali popote kunapotokea majanga bila ubaguzi, tena bila kuchelewa. Huduma hizo hutolewa wakati wa vita na wakati mwingine wakati wa majanga au madhira kama neno lilivyotumiwa, kwa kufuata kanuni 7 ambazo tumeelezwa hapa. Kwa kuwa nchi yetu imekuwa na amani kwa kipindi chote, chama hiki hakijalala, bado kimeendelea kutoa misaada mbalimbali kwa jamii. Mtakumbuka majanga yaliyotokea kama vile mafuriko ya maporomoko kule Hanang Katesh, kuimarisha huduma za afya kwa kujenga wodi za wazazi na watoto na akina mama na kutoa vitendanishi, vifaa kinga pamoja na vifaa tiba. Kazi hii imeifanya kwa uzuri sana. Mtakumbuka wakati tumekumbwa na janga la Uviko 19 na hata wakati wa madhara yanapotokea kipindupindu, volunteers wa Red Cross hujitolea tena tena bila kurudi nyuma na bila kujali hali zao kuingia katika mstari wa mbele kuokoa maisha ya Watanzania walio wengi. Serikali inatambua mchango wenu, inauheshimu mchango wenu, na kwa kweli kama walivyosema wengine, alivyosema AG na Waziri wa Katiba na Sheria, Red Cross ni mfano wa kuigwa sio tu kwa jamii ya Kitanzania lakini dunia nzima kwa ujumla, kwa kuthamini utu na uhai wa binadamu mwingine. Kauli mbiu yenu ambayo mmekuwa mkiisema hapa, nilikuwa najaribu kuitafsiri. Natoa kwa furaha na furaha nitoayo ni zawadi kwako. Bila shaka kauli mbiu hii ingekuwa kwenye familia, baba akiwaambia watoto wake na watoto wakimwambia baba, tungekuwa na familia zenye furaha. Maofisini kwetu tungekuwa tunakumbushana wito huu, natoa kwa furaha na furaha yangu ni zawadi kwako. Tungekuwa na jamii yenye furaha, yenye kuheshimiana na kuthaminiana. Bila shaka wote tutatoka hapa tuna kauli mbiu hiyo tunapokwenda mahali petu, tunapofanyia kazi, kwamba wajibu wako ni kumfanya mtu mmoja kufurahi mahali popote alipo kama binadamu. Na kazi hiyo ni kazi ya kimungu. Red Cross imeifanya, hongereni sana sana sana. Ndugu wananchi na ndugu waalikwa, nimesema pongezi nyingi, lakini jambo moja ambalo ni muhimu sana nataka niliwekee msisitizo hapa ni namna ambavyo Red Cross imeweza kusajili volunteers zaidi ya 600,000 nchi nzima. Nawapongeza sana. Mwenzetu kutoka Uganda ameeleza hapa kwamba wao Uganda wanao 500,000 peke yake, ninyi mnao 600,000. Na bila shaka baadaye mkifanya sensa watakuwa wengi zaidi. Na nimewaona wakati wanatambulishwa hapa wawakilishi tu wachache kutoka kila mahali, wale waliotoka kwenye mikoa mbalimbali. Nimeona Ari yenu, Waswahili wanasema vibe yenu, kwenye kuhakikisha kwamba Red Cross inakuwa mstari wa mbele kwenye kutoa huduma. Nataka niwatie moyo na kuwatakieni kila la heri. Mnapotekeleza majukumu yenu, mtambue kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye kama mlezi wenu wa Red Cross, alishatoa hata cheti cha kuwapongeza kwa kutambua mchango wenu katika kushughulika na maafa hapa nchini, na hasa wakati mlivyojitokeza kwa haraka kwenye maporomoko ya Hanang. Mheshimiwa Rais amenituma na mimi kwa unyenyekevu mkubwa nataka nifikishe shukurani zake kwenu. Anawashukuru sana sana namna mlivyokuwa wepesi wakati wa majanga. Haikuwa hapo tu Hanang, na hapa yalipotokea mafuriko kule Rufiji na maeneo mengine Mlimba na mikoa mingine na maeneo mengine ya Morogoro, ninyi Red Cross mmekuwa mstari wa mbele kwenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Mheshimiwa Rais anathamini mchango wenu, anathamini utu wenu, anathamini sana namna mnavyojitoa. Nataka niwahakikishieni kama mtu aliyenituma kuja hapa kwenu kwamba ataendelea yeye pamoja na serikali yake kushirikiana pamoja nanyi kutekeleza majukumu yenu. Sasa kutokana na mazingira haya, ukiona jambo lolote linafanikiwa kwa vyovyote vile, kuna watu wanaohakikisha jambo hilo linafanikiwa. Mnikubalie niupongeze sana uongozi wa Red Cross, halmashauri kuu na wajumbe wa mkutano mkuu wote na wanachama wa kujitolea, mkiongozwa na rais wenu ndugu yetu David Mwakiposa Kihenzile, mbunge, naibu waziri, na Bi Rusia Shaban Pande, kwa kweli kwa kazi nzuri sana wanayoifanya. Jana nilipata bahati ya kuja kuzungumza nao, walinifuata ofisini, nikawa nataka kujua wamejipangaje. Niliona mipango yao nikajiridhisha kuwa kuna kitu kizuri kimekuja, na bila shaka toka nimefika hapa nimeona mipango yao, uongozi wao umefanikisha hili jambo. Nataka niwashukuru sana na ninyi wote mlioshiriki kutoka mbali, wale mliotoka bara na visiwani, karibuni Dodoma. Hongereni kwa kuja kuipa joto Red Cross Day, na hongereni sana kwa kuwa sehemu ya Watanzania. Sasa kwa sababu hiyo, ndugu Rais, nataka nikupe wito mmoja kwamba kazi hii unayoifanya pamoja na wenzako ya kuwaunganisha volunteers, viongozi mbalimbali wa Red Cross kwenye responsiveness ama kwenye kuitikia majanga na matatizo yanapotokea, kazi hii muendelee nayo. Nimeona umekuja na maombi mbalimbali na umeongea ukasema unaomba kuomba. Nataka nikuhakikishie kuwa nimeyachukua haya. Moja, kutambuliwa kwa IFRC kuwa na hadhi ya kidiplomasia hapa nchini. Nataka nikupe taarifa tu kuwa Mheshimiwa Rais alishalisikia hilo jambo na serikali yake inalifanyia kazi. Ni taratibu zinakamilishwa hili jambo lifike mwisho. Nataka nikuhakikishie wewe pamoja na wenzako kuwa serikali inalifanyia kazi kwa kasi kubwa, na litakapokamilika mtapata majibu, na muda si mrefu bila shaka mtaona tofauti inatokea. Umetuomba vile vile kutoa ushirikiano kwa Red Cross. Nataka nitoe wito kwa viongozi wenzangu wote wa ngazi zote hapa nchini, ngazi za vijiji, kata, tarafa, wilaya, mikoa na hata kanda, na hata sisi tulio kwa ngazi ya taifa, tuendelee kutoa ushirikiano kwa Red Cross hata kama hakuna majanga kabisa. Unajua, si haina maana sana kwamba Red Cross uonekano wake uwe tu siku kumetokea matatizo. Hata kama kuna shughuli ya furaha, tualike Red Cross, tuwe nao, tushirikiane nao,